Tumeshinda mchezo leo. Nilizungumza wakati mechi imepita na Coastal Union ya Tanga. Nilisema kwamba kila anayekuja kwenye uwanja huu ili ni kaburi. Kaburi kwa maana tutazika kila point tatu hapa na zitakuja upande wa Tanzania Prisons Sports Club. Tumepata point tatu muhimu, mechi ikiwa tayari na ngumu. Hii ni dabi, najua dabi bora na magoli. Yaani dabi bora na magoli siku zote. Kwa hiyo dabi yetu sisi imekuwa bora, imetupa magoli na tumeweza kushinda mchezo huu. Tunapongeza wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wa Tanzania Prisons. Lakini pongezi hizi na heshima hii tumpelekea RPO wa Jeshi la Magereza mkoa wa Mbeya, mkuu wa chuo cha Rwanda, mashabiki wa Tanzania Prisons. Lakini yote haya tunayafanya kwa ajili ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Meja Jenerali Suleiman Mzee, CGP wetu. Ama hakika anafanya kazi kubwa sana katika hii timu. Tumechumpa sasa toka nafasi ya 15 mpaka nafasi ya 13. Niwaambie Mbeya Kwanza, tunawaheshimu lakini hakuna namna, watakufa. Watakufa kwa sababu Prisons tunahitaji kutoka huko kwa vitendo. Nataka kwenda mpaka nafasi ya 8. Nafasi ya 8 huwezi kwenda bila kushinda. Nawaambia, namwambia rafiki yangu Jirani Mtembezi, Makata ni baba yangu, Shija ni baba yangu, Shirazi rafiki yangu. Tunakwenda kumwadhibu Songea. Tunakwenda kushinda Songea. Tumefufuliwa, tuko safi, tulibatizwa, tumetakaswa. Chukua ile kodi mpaka sasa, tangu umeanza mwezi mtukufu, tangu tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka sasa timu imefukuza mwezi haijafungwa wala haijatoka sare. Na ikifika tarehe 4 ni mwezi kamili tangu tumeanza kushinda. Ndugu zanguni, tuko vizuri. Tuko vizuri, tutaendelea kuwa vizuri. Watu waendelee kuipa support Prisons. Asante wanafunzi wa Chuo Kiwira, asante wanafunzi wa Chuo Rwanda, asante watu wa Mbeya, asanteni waandishi wa habari. Prisons tunawapenda sana na tutaendelea kuwapenda sana.